Ufunuo sura 2:13. Tuna topic inasema kuvunja viti vya enzi vya ukoo yako. Kuvunja viti vya enzi vya ukoo yako. Ukoo yako, yani asilia yako, yani kwenu. Kuvunja viti vya enzi vya ukoo yako. Tusome maandiko matakatifu mara moja. Tusomee. Mzee, kuna andiko ya pili ndio iko pale.
Tunasoma
Matendo ya Mitume. Tuangalie mara moja.
Barua ya Yohana Mtakatifu kwa Ufunuo 2:13.
Ndio.
Nasema hivi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Napajua ukaapo,
Najua pale unakaa.
Ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Najua pale kwenye huko ndio kuko kiti ya enzi ya Shetani.
Nawe walishika sana jina langu,
Lakini wewe unakaa sana jina langu, unaishika kabisa.
Wala hukuikana imani.
Na imani haukuikana.
Hata katika siku za Antipa,
Hata siku Antipa, shahidi wangu, mwaminifu,
shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu.
Ni mwaminifu, lakini aliishi wapi? Aliishi kwenye kuko kiti cha enzi ya Shetani. Aliishi katikati ya watu wanaoishi na nani? Na Shetani. Hata ukiwa mwaminifu namna gani, kifo haiwezi kukuogopa ukiishi na watu wabaya.
Hapo akaapo Shetani, neno la
Tena pale kwenye nakaa Shetani, mwaminifu wa Mungu alifika pale aye. Tusomee andiko ya pili, Matendo ya Mitume 17:22.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Basi Paulo alisimama mbele ya baraza la Areopago
Paulo akaenda mbele ya baraza akasimama pale Areopago.
Akasema, Wananchi wa Athene,
Akasema nini? Watu wa Athene,
ninaona kwamba ninyi kwa vyovyote ni watu wa dini sana.
Muko watu wa dini, hange na bareligie, watu wa dini.
Maana nilipokuwa napita huko,
Sasa nilipokuwa napita pita huku kwenu, Paulo yuko nasema, akaona nini?
Nikaangalia sanamu zenu za ibada.
Watu wa dini hawakosaki sanamu.
Niliona madhabahu moja ambayo imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana.
Amen. Amen. Kwa Mungu asiye, watu wa dini wanaabudu Mungu asiye, watu wenye ukoo yao iko katika shida wanaabudu Mungu asiyejulikana. Ndio maana unakuta tuko na maibada za kizungu, ibada za VIP. Mtu anaingia kusifa na maabudu na anamaliza makeup haikutoka. Hakutoka jasho, hawezi. Hakutikisika, kila kitu kimesilimuka. Hata sifa na maabudu inasilimuka. Watu ni wapole na wataratibu. Wengine ni kwa sababu ya ukoo yao. Ikia jirani mwambie ukoo ina nguvu. Siku ya tano tuliingiliwa na matatizo fulani kwa ajili ya misiba iliyojitokeza, lakini tulikuwa tunaongelea neno comment entrer et demeurer dans une nouvelle saison. Pale tulikuwa tunaongea kuhusu deliverance ya familia, jamaa. Kuna watu katika maisha yao wanakuwa wanaexclure familia. Hauwezi enda hii au-delà ya familia yako. Kila mtu anaendaka autour ya niveau ya familia yake. Hata ukienda ile urefu unaendea, ungali tu mwa ile niveau ya familia. Bwana tusaidie. Na tulikuwa tunaongelea pale kwa Zaburi 11:3 inauliza, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Msingi ya kila mtu ni familia yake. Ndio maana Petro akasema tumejengwa kwa misingi ya mitume na manabii. Injili iko na misingi, familia iko na misingi, mafanikio iko na misingi. Kila kitu mdunia ni roho. Inabidi ukuwe roho ya juu ya ile roho ndio utawale ile roho. Ufunuo Yohana ameandika hii mkisanga cha Patmo. Kuna vitu vya ajabu ameandika. Ninajua sana pale unaishi ni penye kiti cha shetani. Na kuna mtu mwaminifu alienda ishi pale akakufa.
Kwa maana mwaminifu kwa watu wasioaminifu, kila kitu unafanya kwao ni mauzi, ni usumbufu. Unawafunza vitu ambavyo haviko ndani yao. Na hakuna shida kama kumfunza mtu asiyetaka kufunzwa. Hakuna shida kama kumbadilisha mtu ambaye anajua kile kenye anajua ndio kweli. Ndio maana kujua sio kusoma, kujua ni kutaka kuelewa, na kusoma ni kukutoa aibu ya kuongea mbele ya watu. Kwa maana kuna watu wana madigrii, akiongea ni pumbavu tu. Kiti ni utawala, ni renye, ni royaume. Kwenye kiti iko kuna majeshi. Kila kwenye kuko enzi, kuko majeshi, kuko bunge, kuko kama hapa kuna madhabahu. Huwezi kuja tu eti mimi nakuja na mimi napanda pale na uhubiri. Hapana, kuna wazee watakaongea ahubiri ama asihubiri. Aliwahi kuja mhubiri hapa, mimi nilikuwa Kisangani, Reverend Gerard akamwambia madhabahu, akasema nataka nishuhudie watu na niko na nyoka mshingo na waonesha jinsi ile nyoka inatumika. Akasema hatuna haja ya kuona nyoka kwa madhabahu. Kuna taratibu. Ni kusema kwenye kiti iko kuko wanasimamia hili, kuna wanaongoza. Ndio maana Esaïe 26:13 inasema Éternel notre Dieu, il y a d'autres maîtres que toi qui domine sur nous. Kuna ingine utawala, ingine ufalme yenye inatutawala nayo, jinsi wewe unatawala ndio nayo inatawala, vinataka kufanana na tofauti kidogo tu, hii inatawala kwa mema na hii inatawala kwa mabaya. Nikisema kiti, yaani ufalme. Yesu anafundisha wanafunzi, anasema muombe ufalme wa Mungu uje. Sio mtu alisema wewe ombe Mungu na mimi naenda kwa shetani. Ni ufalme mbili yenye opposite. Hakuna gisi uone sitaki mtu wa Mungu kwa Mungu. Zingatia uaminifu wako kwa Mungu. Unapozingatia uaminifu kwa Mungu, mara moja unaambia kiti fulani kuache na kiti kingine fulani ikupokee. Mudunia hakuna kwenye kuko libre. Fasi yote iko occupé. Hata Mungu alipopatia wana wa Israeli kutoka Misri waende Kanani, Kanani kuna nchi saba. Walikuwa pale. Kumbe hakuna kitu ya teketeke, kila kitu utakamata ni mpaka dominer fasi. Na ndio iko trois raisons majeures yenye ilituma Mungu awacheleweshe mjango kutoka Misri kwenda Kanani ni siku 11 au 14 ya kutembea. Mungu akaifanya kwa karanta, ni karanta de formation. Ukikatala kuelewa utachelewa kushule ya Mungu. Kama watu wengi wanachelewa jangwani, sio kwa sababu Mungu amewachukia na sio kwa sababu Mungu anawapiga, kwa sababu hawajataka kuelewa. Sasa upande klasi na hujaelewa. Unajua wanatoka Misri hawana jeshi, hawana arme. Mekwe wanaenda pei saba yenye inabidi waende wakonkerie, na kuko maarme, kuko maminisio, madrone ziko, makamera de surveillance ziko. Boba biko mutumwa, mutumwa tena yo kumanipuler kamera de surveillance, anajua kumanya telefone, kompyuta habijue. Ilibidi wawake mjangwa, bajifunzie mjangwa. Geukia jirani mwambie, jangwa yako usichukie, ni nafasi ya kujifunzia Mungu. Wakatengeneza jeshi yenye tapigana kule. Kitu ya pili, walikuwa Misri, kulikuwa confusion ya mamungu. Badagoni walikuwa kule. Ilifale Mungu ajioneshe kwao kama mie ndio Mungu Jehova. Mie huyu tutaenda na nyie, ifo munijue, haiko tena vile mlikuwa navyo kule. Ni mie sasa ndio mimi nataka twende na nyie. Utajifunzia Mungu mjango. Ukiona mtu hapendi Mungu mumagumu, anajikasirikisha, ule atakufaka mupagani. Ukiona mtu mumagumu, mumateso, anaacha Mungu, atakufaka na upagani ya mubaya. Si Mungu anasema kwa Hosea chapitre 5, anasema nitawaachia mateso ili ndani ya mateso wanitafute, wanirudilie. Sifa kwa Bwana.
Amen.
Sijahubiri mateso yanatoka kwa Mungu, lakini ya Ayubu ilitoka wapi sijui. Na aliyepana ruhusa ni nani simjue.
Kuna mulugha fulani wanaita Mungu asoolo. Asoolo manake Mungu mwenye anazaraulishanaka. Asoolo, Mungu mwenye anapondanaka, Mungu mwenye anajuaka kuimilia watu, Mungu mwenye anakuwaka na rendre watu ridicule walikuwa na maonere zao. Asoolo. Puisque Mungu ni nani? Mungu ni ensemble vya mzuri na vya mubaya, vyote viko muyeye. Ndio maana nasema ku Lamentation de Jérémie chapitre 3 verset 33 kushuka mpaka ku 36, anasema mnavyokuja kwangu kuniambia Mungu nisamehe, nilianguka mzambi. Mungu anauliza, mwa ile zambi yako nilipata amo intérêt gani? Na Yesu anasema kama mko waaminifu kwa pesa za hila, mtawezaje kuwa waaminifu kwa pesa halali? Ukiiba na unashindwa kuzipatia kwa Mungu, siku utatumikako napokea, utatowaka kwazo. Mungu nisamee, nilizini walinipa 10,000 francs. Mungu alibeba mungapi? Unisamee Mungu, niliiba nguo nikaishonesha. Ile ya pili uliibako ulipatia nani? Baba uko mtakatifu, unitakase, jana nililewa. Zilibakia ziko wapi? Mungu haiko wa maneno, yenjo asoolo anazaraulishanaka. Wengine hawawezi kuikala vizuri na Mungu. Ile $10 walikupa kule ulienda ukalipa hako moto ya 2000 ukabakia na 18,000. Ile 18,000 iko wapi? Mungu yeye haijipenda zikule yako. Kuna watu wengine viti vya ukoo yao haviwezi waitikia kukuwa na Mungu. Si unajua tu naonalia kidogo. Mungu alishakuwa na machozi za mingi. Mungu iko na vizuri. Ile ilibakia ulipatia nani? Kwa ile 15,000, ile 13,000 ulipatia nani? Kwa harusi ya Kana kulikuwa divai. Lakini divai ilifika kwa kiwango yenye inaisha. Watu wa Kana walikuwa wakunywaji sana. Na walikosa divai. Lakini sikia, walikuwa wamealika Yesu kwa harusi. Walivyomwalika Yesu, hawakumwalika sawa vile mzalishaji wa divai. Bali mwalika akuye kula na akunywe vyenye waliandaa. Mbele ulombe Yesu, patia Yesu. Ukitaka Yesu achange maisha yako, umuoneshe kwanza ile yenye nakuchokesha na vile vilikuchokesha. Mimi kisi nilikuwa kwa zamani, ulikuwa kaye. Tunapolea mu Yesu, mbona ungana pigana? Ulipolaka nini? Oh, mie ile wakati tungaishie, nilikuwa navala mavazi masipele, msinione hivi venye ulitubu ukaleta mkanisa ziko wapi? Si wewe uko utaendelea kuvaa vitu vya umalaya, tuletea hivyo. Hata tukipitia kuswali hawatauza. Kwa maana wanadamu wanashindwa kutukuza Mungu, wakionyesha kwamba Mungu ndiye amewaombesha. Ili wasiambie Mungu asante umetutengeneza. Lakini hiyo yote inasababishwa na ukoo. Bwana tuhurumie. Bwana tuhurumie. Alipofika pale Yesu alibidi atimize andiko ya Yohana 15, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Yesu ni mzabibu na ndani yake mlikuwa mizabibu yenye ilibidi bakamule ipatie watu vya kukunywa. Ilipoisha akasema mulete maji, mimi ni mzabibu, muliniinvite nikie kula, siku lake vya bure, nataka rudisha. Unakuta Mkristo alizaa mtoto, mtoto anaota meno kenda mkinywa na habaya mombe yake mkanisa. Hujawahi leta mtoto wako kwa Kristo. Lakini akigonjwa unapiga simu baba mombe, batamwombea sawa nani? Iko identify. Ukoo inafanya ukamate kila kitu kawaida. Utatambua nguvu ya ukoo mtu akikufa mfamilia, saa ya kuridhisha. Kuna wale kuko wale watu ini kema kazi yao ndio wanaweza ridhisha, kuko wale kazi yao ni kuridhisha.
Wanasimamia ukoo. Kurenga muzimu, kuna wanasimamia vitu fulani. Unakula kuku yenye ivye, nsengire, sengire, unakamata kanyama unakula, una adore quelque chose. Kuna ufalme unaenda hako, we Mkristo, we pastor, prophet, mhubiri, unaenda unasema ni coutume, ni mila yetu. Iko mila yetu. Hata wazungu wana mila yao. Unatetea mila, unatetea ukoo, lakini unabaki mtumwa wa ukoo. Adui mkubwa wa maisha yako ni ukoo yako. Maana ukoo, kuna mtu mmoja aliendea Yesu akamwambia, sasa bwana, grand frère anakula vitu vyote baba aliacha. Wewe ndio umwambie, wewe atakusikia, anipe na mie kuurithi. Yesu akasema sikia kumaliza maprobleme hapa mimi. Sikia kugabula mashamba, kukabula vile vinaenda kunini? Kuukoo. Mfuate wakubwa ya nini? Ya jamaa. Sasa baba anakufa, nifanye aseme, eh bwana, acha wafu wazike wafu. Mufu, maiti ilizozika maiti. Acha wafu wazike wafu. Wewe ushapata neema ya kuwa sauvé, unifate tuendelee. Acha zile wafu ziko kule zibebane kumakaburi zizikane. Kumbe kuko wakati yenye mtu mzima anaenda kaingia mubafu. Mimi napita, mimi naona mnapenda Mungu sana. Sikia Paulo, watu wa Athene mnapenda Mungu sana, lakini nimegundua sanamu mko nazo mingi osi. Kule walipenda Mungu, waliabudu Mungu wakasema, lakini na vya kwetu hatuwezi viacha. Ndio maana ukienda Burega mwezi wa 7 kuko Kimbirikiti, watu wote kwenda kupori kuabudu Kimbirikiti. Miezi yao mbili biko napata formation. Kanarudia kule kapetika onze sasa mimi nakuwa mwanaume. Kana ganga. Maana Kimbirikiti shikatia mo esprit. Na kana hatuwezi ambia mwanamke hivi, abisema hivi nini si mtu bibi na kwa kae kule. Abasemake. Iko siri ya wanaume. Uko entraîner quelque chose. Nilifuata RFI leo asubuhi. Wanasema Nigeria walitoa 10,000 grossesses. 10,000 grossesses. President Tshisekedi alienda Kitona kuencourager aba wote wote bale ba nouveau recrues waliingia mu armée biko 10,000. Biko ku formation sasa hii Kitona 10,000 na president alienda ba visiter juzi. Lakini Nigeria leo ilitoa 10,000. Nyewe wote mko 10,000, muko na importance tofauti kulingana mwenye aliwaleta. Kukuwa mtoto haikupatie droit ya kuwa mtoto. Kukuwa mtoto ni wakati unasikia maneno ya baba, unaitii, unaheshimia, unaitumikia, unakuwa mtoto. Haiko damu inazalaka, ni maneno inazalaka. Sanamu ziko mingi sana. Mnapenda Mungu lakini na mko na madhabahu kwa Mungu asiyejulikana. Mungu asiyejulikana atakufanyia nini? Kwa Mungu asiyejulikana kuko siku ya kuinama mai ya moto. Kwa Mungu asiyejulikana kuko siku ya kula mafuta. Kwa Mungu asiyejulikana kuko siku ya kukulambula bulongo. Niliona kule Afrika Kusini watu walikuwa wanakula mayani mu mashamba, ndio vile roho wao walisema. Kwa Mungu asiyejulikana kuko vya ajabu. Kwa Mungu asiyejulikana kuko vyenye havijulikani. Halo. Yetu Baba. Amina. Haleluya. Sanamu. Sanamu ziko mingi. Kila maeneo sanamu. Kila fasi sanamu. Na kuna wale urembo yao inaweza kuwa sanamu yao. Franga yao inaweza kuwa sanamu yao. Jana kulikuwa fasi na mchungaji. Kidogo tulisikia watu wanaweza kimbia. Wanakimbia. Mimi nikamwambia mtu mkubwa akimbie vile. Nikaenda kudirisha kwanza nione ni nini. Ifo ni vivre scène, ndio nijipange naenda hai. Si muone tena mwenzo alishaenda zamani. Petit mwa alikuwa kwa barabara, alisharudia, anataka kamata kabode kake kapata hapa.
Nikasema huko prévoyant kabisa. Haizi enda vile. Anapanda kwanza kapate kagode kake kiko mobile yake ndio akimbie mzuri. Mebegili wanakimbia bure. Mimi anasema siwezi enda. Narudi nikamate kagode kangu kiko mwa pantalon mbili kule nyuma. Nikamwambia huko prévoyant. Hauwezi enda bure bure. Mtu yuko anakimbia na yeye anakimbia nini? Anaitupa. Mimi alisema Mungu ashamize mbili ya viatu. Na pantalon yangu mwana ile ponje nilisukula jana. Ile ndio ikamata. Uone za kamata nini? Sasa Yesu anakuja. Hezekia anamletea habari kwamba atakufa. Hezekia akasema mimi najua na kwamba unabii Isaya haendake swata. Tena alipata kumulima, maombi ya mlimani. Lakini mimi nataka kukwambia Mungu, hauko engraji usababu yangu. Rudia mwa ile kiti yako uikale mzuri, uanze soma dokima zangu. Nilipatia makuhani chakula. Nilijenga tena madhabahu mie huyu. Wale makuhani basi ni wangu, makuhani si ni wako. Sikuwapatia chakula kujina yako. Haiko nituambia tuwakulishe, hakutuambia tuwavalishe, tujenge na madhabahu. Aye nikufe na siyamaliza mission. Mungu akasema Ezekiel, Isaya rudi ndio uambie pardon. Ataishi ingine kenza. Unaona watu wana vibre mo prière. Hakuna kuvibre papa. Vikiganga vinaganga. Kuko sona unaombaka mwisho unakosa formule yote unasema mfunge macho unataka kufungula mwombaji alienda. Hakuna vya kukumbusha Mungu. Hakuna. Na kiti iko pale ni kiti ya utawala, kiti cha enzi. Lucifer iko pale ameshika mguu wake. Ameshika. Yesu anaenda katika nchi ya Wagerasi, kuna mtu anagonjwa wazimu pale. Yesu anakuja, wanakutana ule pepo zinamwambia, tunajua kama kwenye unafika unasaidia kwa watu. Acha tukwambie. Uko na problemu ya siri. Yesu anasema no, sina shida na yeye. Sasa aone kama huyu mtu ni wetu. Hatulalaki kwa makaburi naye. Hatuzunguke tunaimba mkartie mzima. Oje kama shito tunamshaka watu wa mweka tukipiga yowe. Mwa bwana. Sikia pole pole mwa hii makartie uko natuliza shindo wa responsable ya huko. Hii ni deba ya nani? Haiko ile waombaji mkaramusi. Onote shazi na kulikote na kukonda na kubloke na bloke na. Ndio wanamaliza kukuombea unaenda kunywa comfort, banakupagala leopard. Bali kukamula mpaka unasikia habari yako. Bakazani kwamba pepo iko mwe mkono, pepo iko ndani, hii ni roho. Kama nitaongea nini pale? Tuingize mwa zile nguruwe. Hapana kututuma gauche droite twende mu milima mapori. Sisi tuende kule. Sisi tunakalaka mu vitu tu, hapa watu tuone ni vitu yote ni yetu. Bo, pale kuko 2000 nguruwe. Tunataka ingia mtu. Kwa zile 2000 nguruwe ngapi zilikuwa na mimba? Ngapi zilikuwa na nyonyesha? Ngapi zilikuwa na vitoto? Nguruwe mwende zala watoto 10. Kama tu mile nguruwe ilikuwa na mimba, kamata mile fois 10. Mtakumbuka ni mamilioni na mamilioni ya nguruwe ilienda. Juu tu mtu huyu afanye nini? Afunguliwe kutoka mu vifungo vya ukoo. Ni kupigana, ni kugangana. Haiko ile rejareja. Hii siku niko busy, sina wakati. Utakuwa na wakati ya ukoo yenu nani alishaka okoka? Kuokoka tu, kuokoka, être sauvé. Nani mfamilia yenu aliokoka? Nani? Nani ko sauvé mfamilia yako? Jua uko sauvé. Mimi mwaka ndalunga yangu itakuwa nani ashalunga kwenu? Mkiangalia hata kuna makati zenye unaweza maliza ni miaka 3 ukonaka mondoo. Kwenda angalia. Sasa pale Uvira kusongo, bajani ni wami, omwe 80% pale ni bajani. Kama bwana akukufa bibi alikufa Songo. Yaani ukihamia Songo bwana atakufa wala bibi atakufa. Ni makartie. Kuna ni mafamilia. Kuna watu wenye mfamilia yao hakuna mwisha kalunga na mwenye anapima kulunga anabeba mimba deux semaines avant ndo. Ukoo yenu iko moroho gani? Mseme pole pole, ule mtoto anagonjwa moyo. Sasa mtoto anagonjwa moyo naye ai. Alishazawaza nini? Chumvi, pilipili walifukuza watoto kwa masomo. Mimi anagonjwa moyo. Bwana tusaidie. Ndani ya ukoo yenu mna nini? Kiti gani yenye iko mule? Yesu akasema mwende munguruwe. Zilipoenda munguruwe, zile pepo zilienda mbele yenye manguruwe kwa mashamba. Yesu anakuja kazi yake ni kuhombeshana. Uone manguruwe zinamkia mumai kule. Mwende mumfukuze. Watu wakamwambia Yesu, hatupendi vile vyako. Toka.
Yesu aliganganaka. Kuna mafamilia zenye Yesu hawezi ingia hapo. Inafaa tujue kama mfamilia yenu Yesu anaweza ingia, njoo wewe upate neema mule. Kama hawezi mfamilia yenu Yesu hawezi ingia, ufanye kisi Daniel alifanyaka kuingia mpango la simba ili simba zipate apeti ya kukula bavwayo. Maandiko inasema kwenye miguu ya mtumishi wa Mungu inaingia kunafanya nini? Kuna barikiwa. Daniel akaingia wapi mpango? Simba zikafanya nini? Après Daniel banani waliingia kamuli? Wapumbavu wakakuliwa na nini? Miguu ya Daniel ileta baraka kwa nini? Kwa simba. Bwana tusaidie. Haleluya. Haleluya. Mama Msunamu alijua misingi ya pale mkataba walikuwa hawawezi zaa. Misingi ilikuwa inakataa hakuna kuzaa. Akapokea Elisha, akajengea Elisha, akaweka Elisha kwenye mazingira mazuri mpaka Elisha akakuwa na deni ya kulazimisha uzao. Lakini kwa maana kuna misingi ya kutokuzaa, Biblia inasema mtoto alipofika miaka 5 akakufa. Kuna misingi iko kwa kila kitu ya masomo, misingi ya kazi, ya ndoa. Acha niwaambie kama kuna wakati Mungu anafanyaga vitu viko vigumu ili waliosoma wageuke wajinga. Nilikuwa namwombea mama mmoja, walikuwa na 28 ans de mariage. Bwana ni gynécologue, bibi ni gynécologue. Ba gynécologue hapa ni walikuwa na 28 ans, hawana mtoto. Bibi yake iko na jiconsulte na wana nafanya nini? Amemconsulte, maapare walitumikisha. Siku nilimwombea nikamwambia uko na vivimba tatu. Akaniambia mu français ce n'est pas possible. Nikamwambia mimi sio français, maana yake njoo nini? Ile tu ni français. Misingi inakufundisha lugha, inakuonyesha lugha ya upako. Hakuna lugha ya upako. Hata mumashi hapa mtabarikiwa tu. Maana vijana siku hizi wanajitahidi kuhubiri kwa Kiingereza na Kifaransa, wanatafuta interpret. Kwani Nyamugo anahubiri Mfaransa? Hakuna lugha ya upako. Sema Kiswahili, kanisa wasikie neno la Mungu kwa furaha. Na tukiomba, omba Mkirega, omba Mumashi, omba Mkinyindu, Mkifulero, omba mulugha ya nyumbani. Hata Yesu alifundisha mulugha ya nyumbani. Hakukuwa na interpret. Nikamwambia mama wataviopere. Lakini mbele waliopere tutafanya 14 jours de prière. Kapiga 14 jours de prière. Akasema basi kama vile ndio viko Mungu afanye mapenzi yake. Nikasema bado ndio nasema mzuri sasa. Juu Francais ilishapola. Nilishasoma maandiko. Leo wako na mtoto iko na miaka 6. Francais ni wapi? Mungu atafanya vitu vigumu ili kila mtu nafasi yake ijulikane. Ndio maana hata corona ililetea kashi na heshima. Uko mkipindi gani? Acha nikwambie, kama pepo inasababishwa na misingi ya kwenu, hapana kamata vitu rejareja. Bandugwe, kuna vitu ni vya kawaida na kuna vitu viko odela ya kawaida, vile vinaomba maamuzi. Si tu vile vinasimamiwa na wakwenu. Vinasimamiwa na wanani? Vinasimamiwa na wanani? Wapo unaishi kwenye kiti cha enzi cha shetani. Unaenda tembea mlupango unakuta kuko maua ya kalite yote. Unajiuliza kuko maua bana Rosa Kaduze. Unakuta mfuko mafamilia yenye hata ufanye nini hamwezi kosa viwerewere. Na kinachungiwa mzuri na kinakamatiwa boy kiwerewere. Kile ndio kishafu ya familia. Maana mfamilia haiko wa miaka mingi ndio mkubwa, mwenye iko na roho ya kabambi kuliko wengine ndio mkubwa. Kanaweza kuwa ni katoto, kuna katoto kamoja kaduza walikaleta hapa na baba yake na mama. Naambia mtoto regezea baba yako kamba asikufe. Baba sema shi ba mtoto wa huyu ya kyo nilisema yangu vile mimi magonjwa yanibeba mbali. Nikamwambia na utafika na mbali mzuri. Nikamwambia mzee wewe ndio jiangalie. Ufanye ka testament. Kama mtoto wako wewe mtoto kama utaacha babako mwambie andike testament. After 3 jours mzee akaenda. Mkubwa ni yule mwenye iko na roho yenye inatawala wengine. Roho gani inatawala kwenu? Mimi nataka maliza tuombe. Roho gani inatawala kwenu? Rudia mwakili yako angalie kwenu kuna kwa roho gani?
Unaweza kuwa mpole, unanyenyekea, ile roho haiwezi kukuogopa. Wewe si wao. Tashangaa tunaterezea kule. Ulianza kuwa unapiga machafu panya mfuko, mwisho unakuja barabara. Mwisho nipiga hadharani. Mwisho naanza andika witi barabara. Tukoka siku moja Reverend iko ananisindikiza usiku, tukakuta mtu anavala vya mzuri, iko naandika nini? Sasa sema alikuwa anavala, wewe unavikumbuka. Mimi iko naandika witi. Mpaka nikasikia karibu nile mnyang'anya kile kitu alikuwa anatia kushingo yake. Iko tu. Kasema ulikunywa divai wewe. Sasa Mungu alitupatia vyote tuvitumie. Mama Msunemu alijua roho ya kwetu haiwezi itika neno na watoto. Kumbe nabii aingie abadilishe. Leo Mungu aingie kwako abadilishe, ageuze, akupe neema, akuingize nafasi kwenye jina yako na wewe itajulikana. Hatujui mnakufaka ni miaka ngapi kwenye familia yako. Bana chungo fikisha ile miaka, tunashtuka na katika. Tunasema anakufa kifo cha rafla, kifo cha rafla hakikuwa, kila kifo yote inakuwa planifié. Hapo mosi vita iko existe. Kila kitu kinakuwa planifié. Na mwalikufa mkimulamusha, mumuulize ulikufa yeye, anaweza waambia niko na muda fulani mimi nakuwa hivi, mimi nakuwa hivi. Vilikuwa hivi vikaenda hivi. Kunyewe amko informe, mnasema ni morsi vitu. Lakini kwa yeye mwalikufa ana uko maanosi zilifanyika, akazineglige. Ulimwengu wa roho inakupreparaka, inasemaka. Iko inasema nini kwako? Haleluya. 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 Tusome andiko ya mwisho wa Korinto wa kwanza 10:14. Najua mahali pale unakaa ni penye kiti ya shetani.
Wakorintho wa kwanza 10:14 nasema hivi:
10. Ndio.
kwa ajili ya hayo,
Kwa ajili ya hayo
wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu, ni neno la Bwana.
wapenzi wangu. Amen. Ikimbieni ibada. Uisema mzuri. Nini ile Yesu anasema? Ikimbieni nini ndio sanamu yako? Kukia nyuma kwa kanisa. Vendredi tulimaliza ibada na 11. Tuko tunatoka kuko ilikuwa na kui. Anawaza anafika kwa wakati kisha anamwambia tunamaliza maombi tunaanza ile sasa. Yesu we. Nini sanamu yako? Franga. Ukikuwa na sando lako unakuwa mayele mayele. Unakuwa ikenge. Basi nikule lare yangu ngapi? Niko hii siku na sasa 50,000 francs yangu. Sanamu yako ni nini? Telefoni. Uko mkanisa unakuwa na chat. Allo sheri, uko wapi? Banakawa mubila ya maliza. Nilishangaa siku moja naona mtu kule. Huko wapi? Niko muibada tuko mubili kwa na mubili. Sasa na wako wapi? Tuko muibada tu. Sanamu yako wewe ni nini? iPhone. Mtu mmoja akasema hii siku wadada tunafia iPhone ile mlio na mungurumo, ile mungurumo ya iPhone. Na wewe nini? Inanguruma iPhone. Bas Noeli inakuja sanamu. Utajitafuta uvale kuna wewe. Sanamu yako ni nini? Solde hiyo wakati baba ndo solde. Sanamu yako. Sanamu yako wewe ni nini? Halo, huko wapi? Ah, sai niko napanda Bwalode. Kumbe mwenyewe anakuita anakuona kama game ukitoka kwenye game bajaji. Niko nataka kuambia ushuke mchangie kafanta kisha naambia kwa Bwalode. Anakuona deja irresponsible. Sanamu yako ni gani? Paulo anasema ili mtoke mu vifungo vya jamaa, epuka nini? Sanamu. Siku nivala mzuri unakaa nyuma ufanye kelele muibada na miguu. Sanamu hiyo. Unafanya unaona watoto ya Mungu mnaenda mpaka masalo anatia makeup moja ya ajabu. Unakuta mtu anaenda anatia tentire ya kichwa yote tentire ya vert. Unaona mtu rouge mascara nini? Ni kweli mjichore mko town, lakini pia usiwe tente. Unakosa maneke. Unajua inakatazwa daktari kujichora. Polisi wa mwanamke inakatazwa jichore. Mwalimu inakataza jichore. Munganga infirmier inakataza jichore. Kwa nini walikatalaka wewe unajua wasomi?
Mwalimu ajichora kumbe kwa nini vinakatazwa daktari asikupigie manani vraiment achomoke? Baki unaona unakwenda kuibada ya kuséduire watoto ya Mungu, unaleta zambi mpaka mkanisa. Lakini ni ukoo, ukoo inapigana na watu hata mbele ya madhabahu, hata kwa madhabahu. Watu wengi ni watumwa wa ukoo. Sema ukoo. Ndio kule kwenu kule kulitokeaka. Bukavu sasa tunaenda kwa marais vile wanaandika résidence temporaire principale yako iko wapi? Kule tulitoka. Bwana tusaidie. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana.